Kidogo kwa sababu muda umetuacha kabisa. Kuja kwake Bwana part 6F. Tunaongelea habari moja inaitwa mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Kipengele kimoja pale cha chini kabisa tunaongelea kusudi la Mungu kwa taifa la Israeli. Israeli waliitwa wafanye nini? So tumeangalia maandiko kadha wa kadha. Tumeangalia mambo ya kulima na kuilima na kuitunza, Abat and Shamar. Tukaona inaongelea kuhusu huduma ama utumishi katika hekalu, na tunaendelea kuangalia na kuchambua polepole, hatuna haraka kabisa, maana hatuondoki. So leo kabisa macho yetu inatiwa nuru, tunaangaziwa, hakuna makosa katika kupokea wala hata kuwasilisha message, ujumbe wa Bwana. Bwana katikati yetu ametukuzwa, sisi tunajengwa, anapata kutuona katika neno lake kama vile ambavyo tunapata kujiona katika neno lake kama vile ambavyo na yeye pia anatuona, anatuona ndani yake kupitia Roho aliye ndani mwetu. Amen. So kuna habari tulikuwa tumeangalia kwamba Adamu acha tusome Genesis chapter 2:21 ndio ikae vizuri, tuanzie pale. Genesis 2:1, tukimbia pale. Genesis 2:1. 21. Genesis 2:21.
Mwanzo 2 mstari 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Neno usingizi mzito tulisema ni washukuru sana wale tulienda na nyinyi kwa seminar, ilikuwa nzuri, tulijengwa, si ndio? Wasungu wanahubiri my friend, ama they are good, eh? Wako sawa, si ndio? Tulikula injili vizuri. By the way, injili ilikuwa mzuri, wasungu wanahubiri. Unaona ule mwingine vile alikuwa anacheka, anafanya fanya mama, ai wasungu. By the way wanafurahi, anajaa roho kweli, si ndio? Amejaa roho. Na tunashukuru kwa kila ambacho kilifanyika kule. Bwana anatukuzwa. Amen. So ni washukuru wale ambao tulienda, mlifurahia pia, na Bwana ni mwaminifu. So soma tusikie.
Nasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja.
Neno usingizi mzito tulisema nini? Neno usingizi mzito linaongelea nini? Maono, kuona katika ulimwengu wa roho. So Bwana akamletea Adamu usingizi mzito, maana akamwezesha kuona katika ulimwengu wa roho. Glory to God. Alafu akafanyaje baada ya hapo?
Anasema naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Alipolala, Tutaangalia mambo haya. So tuliangalia neno, mnakumbuka neno, tukiangalia neno secret, eh? Secret, siri, tukaona katika kusanyiko la Mungu viumbe vya kiroho. So nikaeleza pia nikasema nikauliza makosa ya vile viumbe ambavyo viliasi. Makosa yao ilikuwa ni kutoka kwenye nafasi yao, si ndio? Kuikataa nafasi ambayo walikuwa wamewapa. Maana hivyo viumbe vimepewa nafasi kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu. So nikasema mahali kwamba kazi hiki kiumbe kwenda kuongeaongea na kina Adamu na Hawa ama na Hawa, alikuwa na lengo mbaya. Haleluya. Alikuwa na lengo mbaya, manake alikuwa anataka hiyo nafasi. So hivi viumbe vilikuwa vinataka vichukue hiyo nafasi ili sasa vimtawale mtu, vimtawale mwanadamu. Nilisema kwamba mwanadamu amewekwa kwenye mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu awe juu ya hivyo viumbe vyote. Lakini viumbe vilikuwa vinatamani, yani kiumbe kimoja kilitamani nafasi ya mwanadamu. Kiumbe kimoja ndio viumbe vingine vikashawishika vikafuatana na hicho kiumbe kingine cha kwanza, yani kile kimoja. So Walitaka wamtawale mwanadamu. So wakati mwanadamu alikataa kusudi na mpango wa Mungu ndani yake, wakati mwanadamu alikataa kutawala, atawale, atiishe, asaya aongezeke, alipokataa alijikuta chini ya utawala wa hivi viumbe ambavyo viliasi. So Yesu Kristo kushinda kifo na mauti, amemrejesha mwanadamu katika nafasi yake. Amemtoa mwanadamu toka chini, amemuinua maskini, amemuinua, amemuimarisha, amemuinua maskini mnyonge, Amemtoa mavumbini mnyonge, amemketisha juu sana pamoja na wakuu, na sio tu juu, bali juu ya wakuu. Mwanadamu ako juu ya wakuu, vile viumbe. Nikasema unaposikia Bwana wa mabwana, miungu wa miungu, ama mfalme wa ufalme, haongelei physical, si kings wa mwilini. Mungu hawezi fananishwa na marais yao wa dunia. Sasa marais wa dunia ni nini mbele za Mungu? Yeye ni zaidi. So analinganishwa, yani vile viumbe, inaonyesha kwamba Mungu ako juu ya vile viumbe. Yeye ndiye aliye juu. So tumeketishwa juu ya wakuu pamoja na Kristo. Tumeketishwa juu ya wakuu pamoja na Kristo. Waefeso 1:20. Waefeso 1:20. Tutarejea mstari wetu wa Mwanzo 2:21 baadaye. Waefeso 1, tunaweza tukafungua if possible. Anzia 20.
Waefeso 1 mstari wa 20, aliyotenda katika Kristo.
So hapa kumbuka anaongelea kwa habari ya roho. Yaani habari ya ulimwengu wa roho, si kwa habari ya mwilini. Ni habari ambayo inaongelea, habari inaongelewa hapa ni ulimwengu wa kiroho. So vitu ambavyo anavitaja ni katika ulimwengu wa kiroho. So anasema, hebu soma, anasemaje?
Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
So ni katika ulimwengu wa roho. Halafu anasema
21, juu sana kuliko ufalme wote
so juu sana kuliko ufalme wote, maana kuna vile viumbe. So inaonyesha yeye ako juu sana kuliko ufalme wa kisa, kuliko ufalme ule wowote katika ulimwengu wa roho. So ako juu sana.
na mamlaka.
So ufalme hapa ni wa kiroho, mamlaka hapa ni ya kiroho, na nguvu na usuludani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So alafu anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Miguu yake hapo ni kanisa. Miguu yake hapo ni kanisa. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. So kinachoongelewa hapa tumesema ni ulimwengu wa kiroho. Hivyo huo ufalme, hayo mamlaka, nguvu na usuludani ni katika ulimwengu wa kiroho. Glory to God. So hakuna mamlaka yoyote yaliyo juu kuliko mwamini. Mwamini ameketishwa juu ya mamlaka yote katika ulimwengu wa roho. Yanaitwa mamlaka ya Kristo, ambaye ni mamlaka yetu. So ile nafasi mwanadamu alikusudiwa a function tangu mwanzo, Mungu ameirejesha katika Kristo. Mungu ameirejesha katika Kristo. Ile nafasi mwanadamu alikusudiwa a function, afanye kazi, Ndani yake tangu mwanzo. Mungu ameirejesha katika Kristo. Amemrejesha mwanadamu ili aweze kuoperate katika lile barasa katika ulimwengu wa kiroho. Tumerejeshwa kwenye nafasi ambayo Bwana alikuwa amekusudia toka mwanzo, ili tuweze kufunction katika lile jeshi la mbinguni, kufunction katika lile barasa, wale wana wa Mungu, zile miungu, to function. Tumerudishwa kwenye nafasi yetu, kuweza kuoperate kama nabii. So waamini wamerudishwa kwenye nafasi ya mwanzo, ili alichokuwa amekusudia Mungu kwamba Adamu awe nabii. Manake umerejeshwa kwenye nafasi ya kinabii. Glory to God. Operate kama nabii wa Mungu. Operate katika nabii wa Mungu ambaye ni msemaji wa Mungu, kuweza kuelezea na kufundisha ahadi ya Mungu ama neno la Mungu kwa watu, kuweza kulima nchi. Manake tumerejeshwa kuweza kulima nchi ili ikatusalia matunda ama ikamsalia Mungu matunda. Tumerejeshwa kuweza kuwa na maono katika ulimwengu wa roho. So mwamini amerejeshwa kwenye nafasi ya kuona maono katika ulimwengu wa roho, kuoperate katika ulimwengu wa roho, kulima nchi na ikapate kuzaa. Sasa si swala ambalo Adamu anaambiwa nchi imelaaniwa. Huyo nchi imelaaniwa maanake hawezi ona maono, mambo imeharibika. So maanake kwake kumtafuta Mungu itakuwa ni shida. Atatumia uwezo na nguvu zake kumtafuta Bwana. Glory to God. Atatumia juhudi zake. Si swala la nchi kulaaniwa kwamba hizi mashamba zetu zina rutuba mingi. Yenu kama Isai vizuri, kuna wengine zao zinasaa, si ndio? So usianze kusema hii nchi yetu ndio ililaaniwa ya Biblia. Nchi pale inaongelea watu. So kuweza kuwa na maono katika ulimwengu wa roho. Kuweza kusikia katika ulimwengu wa roho. So tumerejeshwa kuweza kusikia katika ulimwengu wa roho, kutenda katika ulimwengu wa roho, kusikia na kutenda katika ulimwengu wa roho, kuona katika ulimwengu wa roho, kuona, kutenda, kusikia, yote katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Marko Mtakatifu, Mark chapter 16, Marko 16, 16 mpaka 17. Tukimbia pale.
Marko 16, mstari wa 16 anasema hivi: aaminie na kubatizwa,
Waaminie,
aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
17. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
So nilikuwa nataka tufike pale 17. Kwa hiyo anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. So haya mamlaka ambayo tumepewa ni mamlaka ya kutoka mwanzo. Mamlaka katika Kristo Yesu ni mamlaka ya kutoka mwanzo. Ni mamlaka ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa mwanadamu. Na tukapewa lugha mpya ya kuzungumza katika ulimwengu wa roho. Maana tumerejeshwa katika ulimwengu wa roho na tukapewa lugha ya kunena, ya kuongea katika huo ulimwengu wa roho. So muamini ni mtu wa rohoni. Ana operate katika roho, ana operate katika ulimwengu wa roho, ana lugha ya rohoni. Glory to God. Hallelujah. So wewe si yatima. Hakuna mayatima kwa Bwana. So ndani ya Kristo kila mmoja ana uwezo wa kusikia katika roho. Ndani ya Kristo kila mmoja ana uwezo wa kusikia roho. Ndio unaona mwamini anahitaji kukaa karibu na neno na maombi ili fahamu zake za rohoni zifunguke. Milango ya rohoni ifunguke. Channel za rohoni zifunguke. Ukikaa mbali na neno na maombi, utaishi kama Adamu wakati ambapo wewe ni mwana wa Mungu, umeokoka. Kila mmoja aliyeamini, kila mmoja ana uwezo wa kusikia katika roho, Kuona pia, una uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Una uwezo wa kusikia na kuona katika ulimwengu wa roho. Ndio unaona mwamini anafaa ajue hivyo, ili usianze kutafuta ma prophet wakati wewe ni nabii. Mwanzo 2:21, turudi pale. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa upafu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. So Adamu alisababishwa kuweza kutenda katika ulimwengu wa roho kama nabii. Adamu aliwezeshwa kuweza kutenda katika ulimwengu wa roho kama nabii. Kama nabii. Adamu alisababishwa kuweza kutenda katika ulimwengu wa roho kama nabii wa Mungu. So Mungu ni Mungu wa majeshi. Mungu ni Mungu wa majeshi. Bwana wa majeshi. Mungu wa majeshi. So ukisikia kwamba anaitwa Bwana wa majeshi, wacha kulinganisha na jeshi la Kenya. Nafikiri sasa unapata ufahamu. Achana jeshi la Kenya. Kuna majeshi, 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 majeshi rohoni. Unajua wakati mwingine ukijua una haya majeshi, kuna vitu lazima vijitiishe kwako. Haleluya. Hao ndio majeshi Yesu anasema kwamba mnafikiria sina, Aliita legion ya angels, Jeshi, anamaanisha kwamba mnafikiria sina jeshi la malaika naweza kuliita hapa. So Yesu alitambua kuna jeshi la malaika, jeshi. Malaika maelfu, maelfu, makumi elfu. Yanaweza nikaita yakapangika hapa, wow, majitu. Sasa wakati mwingine ukishaelewa hili, tembea kifua juu. Psalms, Zaburi ya 82 1, kuanzia 1. Zaburi ya 82, 82 verse 1. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Tulisema Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu, hao ndio wale miungu, si ndio? Ndio lile jeshi la mbinguni. Katikati ya miungu. Kusanyiko la Mungu na analiita miungu, anahukumu. Alafu anasema hata lini? Anaona Mungu anahukumu katika hilo jeshi la miungu. Anahukumu, anasemaje? Hata lini? Sasa usikie haya maneno maana naenda kuyaelezea bado. Anasema hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kusikubali nyuso za wabaya? Mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na muhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Misingi yote ya nchi imetingisika. Mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Hawa wanaitwa miungu, wana wa aliye juu, so ni wana wa Mungu. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. E Mungu, usimame uhukumu, uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Anaposema Mungu atawarithi mataifa yote, manake ni wakati ambapo Yesu Kristo amekuja. Wakati Yesu Kristo amekuja, manake anarithi mataifa. So mpango wa Mungu wa mwanzo Yesu anakuja kufulfill, wa kuleta mataifa yote waweze kuwa miliki ya Bwana. Glory to God. Na hiyo ndiyo kazi tunaifanya. Urithi wetu ni mataifa kwa Bwana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Maana urithi wa Bwana ni urithi wetu. Oh my God. So Adamu, tumeona kusanyiko la Mungu sio wanadamu wa kawaida hapa kwenye muktadha huu. Sio wanadamu wa kawaida waliokuwa wanazungumziwa hapa. Unasikia anasema katikati ya miungu. Anahukumu katikati ya miungu. Manake si jambo la kawaida. Alafu anasema mstari wa 7, anasema lakini mtakufa kama wanadamu.
So hawezi kuwa anaongea na wanadamu alafu awaambie watakufa kama wanadamu wakati ni wanadamu ana trace. So hawa ni miungu ya viumbe vya kiroho. Anawaambia mtakufa kama wanadamu. Maana njia ile ile ambayo mwanadamu aliyemkataa Kristo ataipitia, the same same na hao watapitia hiyo njia ya hukumu, ya hukumu ya milele. So hili neno wana wa aliye juu, anaposema wana wa aliye juu, halina maana ya waliosaliwa na Mungu. Anaposema wana wa aliye juu, tumesoma wapi dada? Verse 6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Anawaita wana wa aliye juu, anawaita miungu. Nyinyi ndinyi miungu. So neno wana wa aliye juu halina maana ya waliosaliwa na Mungu. Linamaanisha wanaotenda kazi pamoja na Mungu. Siku moja nitawafundisha kama tafika wakati mwingine, ama yeyote ambaye atapata uwezo wa nafasi ile kufundisha ni wakati Biblia inaongelea kuhusu mwana wa Mungu. Kuna tofauti neno mwana wa Mungu, Yesu anapoitwa mwana wa Mungu si kila watu wanafikiria. Ndio sababu ukitaka kujua mwana wa Mungu lazima uanze na kitabu cha Mwanzo kikuonyeshe nini maana ya mwana wa Mungu. So anasema, anaposema nimesema hili neno wana wa aliye juu linamaanisha wanaotenda kazi pamoja na Mungu. So wanaotenda kazi pamoja na Mungu wanaitwa wana wa Mungu. Glory to God. Wewe unatenda, so nyinyi, sisi tunatenda kazi pamoja na Mungu. Tunaitwa wana wa ama wana wa aliye juu. Tuko pamoja? So neno mwana wa Mungu maana yake linahusiana na kazi ya huduma kwenye nyumba ya Bwana. Glory to God. Mtu anapoitwa mwana wa Mungu maana yake anatumika kwenye hekalu, anafanya kazi pamoja na Bwana, kazi pamoja na Mungu. Glory to God. Hallelujah. So anaposema wana wa, for example, anaposema wana wa Yerusalemu, manake anaongelea wakazi wa Yerusalemu, si ndio? Anasema wana wa Yerusalemu, manake anaongelea wakazi wa Yerusalemu. Anaposema wana wa Mungu, wana wa Mungu kwenye Agano la Kale anaongelea viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho vinaitwa wana wa Mungu katika maandiko ya Agano la Kale. Sehemu nyingi, sio sehemu zote, lakini sehemu nyingi hiyo ndio inakuwa inatresiwa. So unaweza anaposema, anapoongelea wana wa Mungu, manake anaongelea viumbe vya kiroho ama anaongelea wakaasi. Wakaasi ni wakaasi. Watu wanaokaa katika ulimwengu, yani viumbe vinavyokaa katika ulimwengu wa roho, ama wanaofanya kazi na Mungu wanaitwa the sons of God, wana wa Mungu, wana wa aliye juu. Na sisi tunafanya kazi pamoja na Mungu tunaitwa hivyo hivyo, wana wa Mungu, sons of God, wana wa aliye juu. So hawa viumbe, sio viumbe vyote tafadhali, napo address kwenye chenye nataka kusema. Kumbuka kuna viumbe vya kiroho vilikawanyika. Kuna vile vilihasi, vingine vilipaki kwenye nafasi yao. So hawa viumbe ambao waliasi hawakufanya kazi yao, hawakufanya kazi yao, kazi waliokuwa wameasainiwa, wamewekwa kufanya, hawakuifanya. Hawakufanya kazi yao. Kazi yao ilikuwa ya kuwasababisha watu kuelekea Mungu. Kumbuka hao ni watumishi wa mwanadamu. So hao viumbe walikuwa wafanye kazi ya kuelekeza watu kwa Bwana.
Waelekeze watu kwenye ibada ya Mungu aliye hai. Wafanye kazi, wafanye kazi, wafanye kazi ya Mungu, waelekeze watu kwake, kwa Mungu. So hawa walianza kufanya hukumu zisizo za haki. Hawa viumbe walianza kufanya hukumu zisizo za haki. Hawa viumbe walianza kufanya hukumu zisizo za haki. Walianza kufuta watu, walianza kufuta watu kwa ibada yao. Walifuta watu wakuja wawaabudu, yani walifuta watu wakuja kwenye ibada yao, sio ibada ya Mungu. Walikuwa waleta watu kwa ibada ya Mungu, lakini wakawa wanaleta watu kwa ibada yao. Walisababisha watu kuabudu wao. Walisababisha watu kuabudu wao. Ndio unaona Mungu kwenye taifa la Israeli anasema msiabudu miungu, msiabudu miungu yao. Amezungumzia kuhusu ibada mara nyingi, msiabudu sanamu, kwa sababu hivi viumbe vilivyoasi vilianza kuvuta watu kuja kwao kwa ibada yao, watu hawaabudu, waabudu vile viumbe, na hiyo ndio inaitwa ibada ya sanamu. So walifuta watu kuja kuabudu kwenye ibada yao na sio ibada ya Mungu aliye hai, Mungu Yawe. Walianza kuinfluence watu kufanya hukumu zisizo za haki katika nchi. Ndio unaona mataifa na wafalme waliokuwa wanatawala kwenye mataifa walikuwa wanafanya hukumu zisizo za haki, walikuwa wanakuwa influence ya vile viumbe vya kiroho, miungu zile, sanamu. So mataifa yalikuwa na wafalme. Hao wafalme walikuwa wanafanya hukumu zisizo za haki kwa sababu wanakuwa influence na vile viumbe. Ndio sababu huwa tunasema ombeeni sana wa viongozi wa Kenya. Nawaambieni si mchezo. Mimi si mwanasiasa, lakini ombeeni wanasiasa. Huku mbeleni watakuwa wanafanya hukumu zisizo za haki. Kuna mambo itakuwa inapitishwa kwenye bunge yenye nyinyi hampendi na hamtaki, lakini tayari imeshapikwa, imewekwa sign, imepitishwa, imeshapitishwa. Acha niwaibie siri. Maandamano ya Gen Z usitekee nyingine kuja kama hiyo. Hiyo ilikuwa na sababu yake. Kuna vitu vinakuja kwa sababu yake. Usiangalie vitu kwa kawaida kawaida. Sasa hii Gen Z hawezi simama wafanye kama wale walifanya. Chale hata hawawezi. Hawezi thubutu. Wengi wameshageuza mioyo yao kumwelekea rais waliokuwa wamemkataa. So wamegawanyika tayari. Huo kulikuwa na mission. Nikikuelezea kile kilikuwa kinafanyika wakati huo, ni vile tu hutaniamini. Na ndio sababu ilikuwa lazima wataingia kwenye bunge. Tuko pamoja? Huko kwa bunge kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimelengwa na Mungu alikuwa amekusudia kiangushwe, na waliingia huko ndani. So ilikuwa wataingia, hakuna mtu angewazuia. Na ndio sababu hawakuingia kwenye ikulu ya rais, huko hawakupenya. Sasa hii enda waambie wajaribu waingie parliament. Ndio ujue wakati ule ilikuwa na sababu yake. So maombi ni mfanyie hawa watu wanahitaji maombi, maana watafanya hukumu zisizo za haki. Kwenye hawa viongozi si wote ambao ni wa mcha Mungu. Wengine wako kabisa wanaabudu sanamu. Nyuma yao kuna sanamu, kuna miungu inafanya, ina operate. Watatoa hukumu za kukandamiza watu, kama vile akina Farao, kama vile ambavyo akina Nebukadneza walifanya na yule mtoto wa Nebukadneza. So si mchezo, teka sikio jifunze mambo hapa. Manake vile viumbe vilikuwa vina influence watu kufanya hukumu zisizo za haki, hukumu zisizo za haki katika nchi.
Ndio utagundua anapoongelea mfalme wa, wakati Biblia inaongelea mfalme wa dunia, utaona anaongelewa mfalme wa kiroho nyuma yake. Wakati mfalme wa dunia mfano Nebukadneza, utakuta nyuma ya Nebukadneza kuna kiumbe cha kiroho. Nyuma ya Farao kuna kiumbe cha nyuma ya ufalme ambao umepita kwenye mataifa, nyuma yake kulikuwa na viumbe, kiumbe cha kiroho kiko. Angalia Goliath, kuna kiumbe cha kiroho, lile jitu giant. Na sasa kuna mataifa viumbe vya kiroho vinafanya kazi nyuma yake. Wangapi wanajua Mungu anapenda wanadamu kuliko kila kitu? Unajua Mungu anapenda wanadamu kuliko mali. Mungu afadhali aokoe mtu lakini mali iangamie. Lakini aokoe moyo wa mtu, aokoe mtu. Tuko pamoja? So anapoongelewa mfalme utagundua, anapoongelewa, wakati mfalme anaongelewa, for example utakuta mfalme wa Tiro. Umeelewa? Kama umesoma Biblia kuna mfalme wa Tiro. Eh? Ako Ezekiel 28. Anapoongelewa mfalme wa Tiro utagundua anaongelewa, anapokuwa anaongelewa pale nyuma yake kuna kiumbe, kuna kiumbe cha kiroho. Maanake kabla ya mwili kuna roho. Kabla ya mwili kuna kitu cha kiroho. So maanake hicho cha kiroho ndio kina influence huyu mtu. Atafanya maamuzi, atatoa hukumu zisizo za haki kwa watu. Atatoa hukumu za kuwadhulumu na kuwakandamiza watu. Kinyume cha Bwana. Kinyume cha Bwana. Kwa wafalme wetu walio Kenya kuna mfalme mmoja alipewa nafasi. Kila alifanya ni kwenda kujengea watu gereza kubwa sana kwao. Na Mungu ako kinyume na watu kufungwa. Anataka watu wawe huru. Au nafikiri Mungu huwa anapenda watu wakae gerezani? Si mpango wa Mungu. Wewe kwenda gerezani ni kiburi cha kwako, si ndio? Kiburi chako na wizi na ujambazi wako. Lakini sio mpango wa Mungu wewe uwe gerezani. Au unaenda, yani unapewa nafasi unaenda kujenga, alijenga gereza kubwa kubwa. Nikizungumza hivi Agnes anaweza jua. Gereza kubwa mno. Kinyume cha Bwana. Yaani kitu mzuri uliona hapo, si wewe angeenda angalau atengeneze inaitwa nini? Mnasiitanga aje hizi kampuni kadhaa za watu waajiriwe, si ndio eh? Yaani tu kitu mzuri unaweza ona tu ukishapata nafasi unaenda kujengea watu gereza. Wewe unawapenda hao watu? So mbingu na nchi ziko pamoja. Mbingu na nchi ziko pamoja hapa duniani. Hapa duniani pana mbingu na nchi. Ukisikia Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi, na kuelezea mbingu na nchi ziko pamoja hapa hapa duniani. Wengi wakisikia mbingu wanafikiri ni kitu au ni mahali mbali. Mahali mbali. Mbingu inaongelea mahali pasipoonekana physically. Mbingu ni mahali pasipoonekana. Hivyo ni hapa hapa duniani. Ni hapa hapa duniani, mbingu na nchi. Mbingu ionekani, nchi inaonekana. So mbingu ziko duniani pamoja na nchi. Huwezi kuseparate. So kuna kinachoonekana na kuna kisichoonekana. Kisichoonekana ni cha kiroho, ndio kinaitwa cha mbinguni, lakini duniani, sio mawinguni. Mwanzo 2:21. Turudi pale. Wui. Turudi pale.
Twende nalo. Soma.
Mwanzo 2:21.
Yes.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamwezesha Adamu kuona maono,
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Swali, je, Adamu aliona maono? Oe, swali. Je, Adamu aliona maono? Tuseme kwa sauti basi. Je, Adamu aliona maono? Ai. Wangapi wanasema Adamu aliona maono? Aya, sawa. Je, Adamu aliona maono? Sitaki kichwa bwana. Je, Adamu aliona maono? Hebu nikuulize, wewe ukiwa na watu ambao unawaongelesha wewe sasa binafsi tu, unawaongelesha wakifanya tu hivi kichwa, unamtuma mtoto, utasikiaje? Mimi nazidi tu kuwafundisha heshima ndogo ndogo tu ndio inaweza kuqualify wewe kwa vitu vikubwa. Tuko pamoja? So achana na hicho kichwa chako. Tajiri amekuita, number one, anajua penye anakuitia unasikia. Alafu badala uitike, unang'ang'ana tu kukwenda mpaka ufike. Alafu unafika. Number one, umemtia kisirani, atasikia hasira. Yaani nimekuita badala kuitika kwanza, wewe umekuja. Alafu anakwambia ulikuwa wapi? Umefanya kitu fulani na hiki fulani. Sikasi utafutwa tu wewe. Waende kuwe pupu kwako. Sasa wakati mwingine heshima ndogo ndogo, my friend, haitakugharimu kitu kikubwa. Adamu aliona maono. Tuko pamoja eh? Adamu aliona maono. Adamu aliona maono. Je, Adamu aliona maono? Yes. Adamu aliingia katika ulimwengu wa roho na akasababishwa kusikia na kuona mpango wa Mungu juu ya mwanadamu. Andika hilo. Andika kwamba Adamu ama Adam aliona maono. Yaani, je, Adamu aliona maono? Yes. Aliingia katika ulimwengu wa roho na kusababishwa kusikia na kuona mpango wa Mungu juu ya uwanadamu. Juu ya uwanadamu, not juu ya uwanadamu. Juu ya uwanadamu. Aliona maono, yes. Aliona mpango wa Mungu juu ya uwanadamu. Tuko pamoja? Sasa hapo teka sikio kuliko kawaida, ili nifunue hiki kitu. Teka sikio vizuri. Si ndio Mwakani? Ndio uking'aria watu kule nje na ufunuo, teka sikio hili kwa sababu utawang'aria kesho. Adamu aliona maono, yes. Aliona nini? Maono juu ya mpango wa Mungu juu ya uwanadamu, si ndio eh? Juu ya uwanadamu. So Adamu alisikia nini wakati alienda katika ulimwengu wa roho? Wakati aliwezeshwa kwenda katika ulimwengu wa roho, swali linabaki, alisikia nini? Ukirudi kwenye Genesis 2, Genesis 2:21, hebu tusomee. Na wa King James ikuwe tayari.
Mwanzo
Kijana, hata wewe sikia uende ung'aria watu ili eh? Waambie we, wacha vile mnasema. Kile nimesikia kanisani kimenitia nguvu. Haleluya! Haleluya! Soma na King James. Soma Kiswahili alafu soma King James.
Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Mambo ya usingizi mzito tumefafanua, hiyo haina shida.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Shida ni hapo sasa nataka tuangalie. Kisha akatoa nini?
Ubavu wake mmoja.
Hakuna ubavu wa mwanaume ni nusu. Wanaume wana bavu sawa kabisa. Enda ufanye sayansi, enda daktari ya kuskani. Ama walifanya iko moja nusu. Anapungukiwa na ubavu mmoja. Na kama tunapungukiwa na ubavu moja, unafaa utembee pande moja kama uko na ulemavu pande moja, si ndio eh? So tuna ubavu zetu zote. So tulisema theology ya Musa kuhusu ubavu, Si vile sisi tunaita hii upafu. Wao theology yao ni kitu tofauti. Tuko pamoja? Ufahamu wao kwa neno hili ni tofauti na ufahamu wetu. So tusichukue ufahamu wetu vile tunavyoelewa neno upafu tukaliweka kwenye Biblia ili lilete maana ambayo ni sisi tunataka nje ya neno la Mungu. So akatoa upafu. Baada ya kutoa akafunika nyama pale, si ndio? Huo upafu ulimtengeneza mtu, si ndio? Na kama nyinyi mmetengenezwa kwa upafu, yani nyinyi wadhaifu kweli. Na kama mmetengenezwa kwa upafu, nyinyi si wamama, wanawake si original. Ama mazi, si ndio? Sisi original kutoka kwa mchanga mwenyewe. Nyinyi ni not original. So wamama mkatae. Mkiambiwa mlitoka upafuni, kataa. Mwanaume anaoa bibi vizuri, walielewana kabisa, wamekaa, mwisho wa siku anasema huo upafu huko wangu. Sawa tu. Kaa pale, ukae pale utazeeka. So hili neno upafu haliongelei upafu wa kawaida, hauongelei upafu wa kawaida wala mwanamke. Upafu kutolewa na kutengenezwa mwanamke, iongelei upafu wa kawaida wala iongelei mwanamke. Hilo linafaa liwe akilini. Neno upafu ni, soma KJV. Hiyo part B hiyo. Soma tu yote.
Nasema hivi, and the Lord God caused
Nataka muangalie neno limetumika pale.
And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam. And he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh instead of him.
Kuna neno ribs. So neno upafu ni neno ribs, si ndio? Neno ribs. King James ametumia neno ribs, ni ribs. Upafu moja inaitwa ribs. Ah, hoi. Upafu moja inaitwa ribs. Lakini hapa ametumia neno ribs. So si moja, ni zaidi ya moja. Tuko pamoja? Aya, tukuje. So hili neno ribs ni neno la Kiebrania nzela. D S E L A. Ni hivyo? Unaweza nikonfirmia nzela ama sela. T S E L A. Ni neno nzela. Nzela. Hili neno ribs ni neno sela ama nzela. Linamaanisha kuwa makini tafadhali. Hili neno upafu ribs kwa KJV ama kwa Kiingereza pale ni neno nzela Kiebrania chake ambalo linamaanisha upande, side. Linamaanisha upande, side. Kama upande huu, aidha inaweza kuwa pande huu ama upande huu. So linaongelea both side, this side and this side. Neno ribs ambalo kwa Kiswahili natumia neno upafu. Tuko pamoja Morgan? Lakini sasa tukienda kwenye kufanya study tunaona ni neno ribs kwa KJV, ribs kwa KJV ambalo kwa Kiebrania neno nzela ambalo lina maana ya side, side. Inaweza kuwa hii side ama hii side. Side ya nyumba. Side ya nyumba. So linaongelea upande. Mfano wa, yani tuseme mfano wa jengo huu, mfano wa jengo huu wetu, huu mjengo ni inaweza kuwa ni upande huu au inaweza ikawa ni upande huu. Side. Upande, side. Side. So huu ni upande na huu ni upande, si ndio? This is side, bado hii ni side. So kimsingi linatumika kuongelea the site of building. Kimsingi hili neno nzela linatumika kuongelea the site of building, mjengo ambao umejengwa kama hii nyumba. Hili neno nzela linaongelea upande huu na upande huu, the side. Upande huu na upande huu, the side. Hii nyumba iko na site mbili, pande hii na pande hii, ambapo zinatoshana, si ndio? Pande hii, wewe fundi, Hii side na hii side, wakati mnajenga nyumba, zinafaa moja iwe juu ya nyingine ama zitoshane? Zikikosa kutoshana na umejenga hiyo nyumba, utabomoa ama utabomoa? Mpaka ujenge vizuri, si ndio? Ama ufukuzwe kwa sababu hujui kazi. So neno hili Nzela linaongelea two side, pande hii au pande hii. So ambapo hii pande tunajua inatoshana na pande hii. Tuko pamoja? Hicho ndio tunaangalia che Adamu aliona two side. Maono ya Adamu aliona two side, kwamba hizo side mbili zinatoshana. Zinatoshana. So Nzela linaongelea side of building, upande wa jengo au sehemu katika jengo. Inaweza ikawa sehemu katika jengo. Kama lile jengo tumetoka lile, kulikuwa na side, si ndio eh? Kulikuwa na side, sehemu katika jengo. So waandishi wamelitumia hili neno kuzungumzia upande wa ukuta katika hekalu. Waandishi wamelitumia hili neno kuzungumzia upande katika ukuta. Waandishi wamefanya nini? Waandishi wamelitumia hili neno kuzungumzia upande au ukuta katika hekalu. Either ni side ama ukuta. Ukuta huu ni side, ukuta huu ni side. Haya, tukiangalia ukuta huu na pande hii zote zinatoshana. Glory to God. Lakini sana sana nazungumzia this side and this side ambazo level moja. Hallelujah. Glory to God. So waandishi wamelitumia hili neno kuongelea ukuta kwenye nyumba ama katika hekalu. Ukuta katika hekalu, side ambazo zilikuwa katika hekalu, zile ukuta zilikuwa zinapatikana katika hekalu au kwenye hema ya kukutania. Haleluya! Kwenye hema ile Musa alikuwa anajenga. Twende tuangalie mfano kidogo kwa haraka. Exodus chapter 26:20. Soma 26:20 tuangalie neno Nzela, side.
Kutoka 26 mstari wa 20. Anasema, na upande wa pili wa maskani,
Na upande wa pili wa maskani,
upande wa kaskazini, mbao 20. 21. Na matako yake ya fedha 40.
Matako yake. Umeona neno upande? KJV ametumia neno side, si ndio? Soma 26.
26. Nawe fanya mataruma ya mti wa mshita, mataruma matano kwa ajili ya mbao za upande mmoja
Umesikia upande mmoja?
wa maskani.
Hilo ndio neno Nzela, upande.
Upande mmoja wa maskani.
27.
Anasema na mataruma matano kwa ajili ya mbao za upande wa pili wa maskani.
Umesikia upande wa pili wa maskani, maana yake ni ndani ya hekalu. Upande ndio neno Sela, side. 35.
35. Na ile meza utaiweka nje ya pazia, na kinara cha taa kuikabili ile meza upande wa maskani
Umesikia upande wa maskani.
wa kuelekea kusini, na ile meza utaiweka upande wa kaskazini.
Umesikia upande wa kaskazini. Kwa sababu kuna pande mbili ameongelea, si ndio? Wa kusini na kaskazini. Side. KJV imetumia neno side. Ndio hilo neno side. So hilo neno side, upande, ndio neno upavu. Hilo ndio neno. Sasa hebu angalia maji. Ati hili neno sisi tumekuamilia ati ni upavu wetu wa mwanaume, mwanamke akatengenezwa. Kwenye waandishi hawa wanalitumia neno upavu, ndio hilo neno side, pande. Ila hii inagonga mwamba kwenye theolojia ya watu wengi. Yaani sisi tunakwama na upavu, wakati ambapo Biblia inaongelea neno upavu ni neno side, ambalo ni neno upande, yani inaongelea upande. Upande, pande huu wa hekalu na pande huu wa hekalu. So anaongelea side. So hili ni hekalu. Hiyo Exodus 26 vifungu tumesoma, zile mistari tumesoma, inaongelea hekalu.
Linaongelea hekalu, ni katika hekalu. Hebu soma mstari wa 31. Lazima kuwe na upande mbili, upande wa kwanza na upande wa pili.
31. Nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na za nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa, litafumwa na kutiwa makerubi, kazi ya fundi stadi.
Kazi ya fundi stadi. So kwenye hekalu kuna upande wa kwanza na upande wa pili. Kwenye hekalu kuna upande wa kwanza na upande wa pili, au upande wa kwanza, upande wa pili. Hivyo kila ambacho Adamu aliona ni kwamba, sasa unaweza andika hilo pia. Kila ambacho Adamu aliona ni kwamba, tunaangalia, tuliuliza Adamu aliona nini? What did Adam see? Alipopewa maono aliona nini? Sasa kila ambacho Adamu aliona ni kwamba hekalu la Bwana, hekalu la Bwana au hema la Bwana, naweza tumia hekalu la Bwana au hema la Bwana limefanywa na mtu mume na mtu mke. Kila ambacho Adamu aliona ni kwamba hekalu la Bwana au hema la Bwana limefanywa na mtu mume na mtu mke. Mtu mume na mtu mke. Hicho ndio Adamu alionyeshwa kwenye maono, kwenye huo mstari. Hicho ndio Adamu alionyeshwa kwenye maono. Adamu alitambua au aliona au alijua ya kwamba hekalu la Mungu au God's temple, jengo la Mungu limejengwa kwa mtu mume na mtu mke. Unaona maono makubwa sana. Huo ni mpango wa Mungu juu ya uwanadamu. Juu ya uwanadamu. Mtu mume na mtu mke wanajenga hekalu la Mungu, hekalu la Bwana. Nitaelezea tu, usijali, usiwe na haraka. So aliona kwamba jengo, hekalu la Bwana limejengwa kupitia mtu mume na mtu mke. Hivyo hekalu la Mungu upande mmoja limefanywa na mtu mume na upande mwingine ni mtu mke. Sasa nisaidieni, tufanye mfano physically. Huku tuweke nani? Wacha tutumie sasa kama hili hekalu. Tuseme hili ndio hekalu. Hii tuweke wanaume ama mwanamke? Mwanamke pande hii, mwanaume pande hii. Hao wamejenga nini? Hekalu la Bwana. Tuko pamoja? Haya, pande hii inatoshana. Pande hii na pande hii zinatoshana. So mtu mume na mtu mke katika ndani ya Kristo wana amen, amen. So hekalu la Mungu upande mmoja ni mwanamume na upande mwingine ni mwanamke. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Kwa maana kwa maneno mengine, mwanaume na mwanamke ni sehemu sawa katika hekalu la Mungu. Kwa maneno mengine, mwanamume na mwanamke ni sehemu sawa katika hekalu la Mungu. Ni upande sawa katika hekalu la Mungu. Ni upande sawa, zinatoshana. Kwa maneno mengine, mwanamume na mwanamke ni sehemu sawa katika hekalu la Mungu. Ni upande sawa katika hekalu la Mungu. So anasema Bwana Mungu akamfanya mtu mume na mtu mke. Uwanadamu, uwanadamu katika Kristo Yesu. Akamfanya mtu mume na mtu mke. Ukisoma hiyo ya Genesis chapter 1 verse 2, Genesis 1 verse 26. So mtu anayeitwa mtu, Anayeitwa mtu, yaani mtu anayeitwa mtu. Nieleze hivi.
Yaani nizungumzie mankind. Nitumie neno mankind. Si ndio eh? Uwanadamu, nisitumie neno mtu. Nitumie neno mankind. Yaani kwenye mpango wa Mungu, mankind ama uwanadamu ni male and female. Male and female. Uwanadamu ni male and female. Kwenye mpango wa Mungu, male and female. Hiyo ndio uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu ni male and female. Male and female. So hekalu la Mungu unaweza itaje? Hekalu la Mungu ni male and female. Tuko pamoja? Hekalu la Mungu unaweza kuliita ni male and female. So unapoona mambo ya ushoka, unapoona mambo ya ushoka, unapoona mambo ya ushoka, mnahitaji Kisungu? Lesbian inakuwa ya hizo na ndio ushoka. Sasa unapoona mambo ya ushoka, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, unapoona mambo hayo, chimbuko lake ni kukataa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni male and female. Na sasa ukiona ushoka, manake hii ni chimbuko lake ni kukataa. So watu wanapokataa mpango wa Mungu, ndio unaona mtu mke, yani mume, mke, mwanamke kwa mwanamke wanaoana, mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Ni chimbuko lake manake ni kukataa mpango wa Mungu. Ndio mambo haya yanakuja kusaliwa. Maana si mpango wa Mungu kutoka mwanzo. So ukiona kama mtoto kako, watoto kako ka mtoto wako, ukiona kwa watoto wako, ukiona mtoto ameanza msichana anatamani tusijana kwa namna isiyo sawa, nikielewa mnielewa watu wakubwa, unahitaji ukemee hiyo roho, si kupembeleza, si ndio eh? Unaikemea alafu unamwambia wewe ni wa kike. Ajijue yeye ni wa kike na kijana ajijue yeye ni wa kiume. Unaona msichana anafaa anaanza kufanya vitu, anataka kujitengeneza kama msichana, na msichana anajitengeneza mama kama kijana kijana. Usi entertain. Usi entertain. Haki si watanganyi. Usi entertain. Unahitaji kukemea kwa fujo mno. Kulaani hicho kitendo kwa bidii. Kwa sababu huyu mtoto mbeleni huenda kuja kukataa mpango wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani hiyo hufai kuentertain. Hata sasa ukipata waumini kama hao usinijibu. Ndio wamekuja, ndio wako hapa maji kanisani. Lakini wako na mafundisho yao. Wako na mafundisho yao, si ndio? Ya vipengele, yaani nakwambia ndani ya Biblia kuna vipengele wanasimama navyo, si ndio? Mimi nazungumza sasa umekuta kwako. Ha? Ha? Unajua kuna tofauti mtu ambaye amekuja kanisani ana wake wawili, na kuna tofauti ya mtu ambaye amekuja ana mume wake wa kike, yaani ana mume wake wa kike naye ni wa kike. Unajua hiyo si mchezo ya hapo unahitaji hekima ya juu. Kwa sababu huo si mpango wa Mungu toka mwanzo, si ndio eh? Na ni kitu ambacho si mwanzo ilikusudiwa ikue. Haikusudiwa hivyo. So sikia, so ukiona mambo ya ushoga, maana chimbuko lake ni kukataa mpango wa Mungu. Hakuna mambo ya kusema najisikia mwanaume. Yaani ukisikia mtoto anasema najisikia, kasichana kaka anasema najisikia sikia, najisikia jisikia mwanaume. Na kijana kanasema ya najisikia sikia, najisikia jisikia tu wa kike hapa. Kemea, mwambie wewe ni kijana na umuonyeshe saini za kijana kwa mwili wake. Haleluya!
Woo! Wewe anza kuentertain na kucheka na yeye utashangaa. Unajisikia jisikia vitu gani? Unajua ni jambo la ajabu ati najisikia. Yaani daddy, najisikia jisikia tuko msijana. Wewe. Nakukemea kwa jina la Yesu. Najisikia kukuwa mke kutoka wapi? Hadi asubuhi unasikia mtoto ndio. Yaani mama, asubuhi najisikianga ni kijana amekuja. Kijana. Mama, asubuhi najisikianga tu kukuwa mwanamke. Jioni ikifika anakwambia najisikia kuwa mwanaume. Alafu unacheka na yeye. Wewe kataa. So mtu anapokosa kujua utambulisho wake katika mpango wa Mungu toka mwanzo, anaanza kujisikia chochote. Narudia, mtu anapokosa kujua utambulisho wake katika mpango wa Mungu toka mwanzo, anaanza kujisikia chochote. Sasa hivi unaona, ukiangalia wasichana wako leo amenyoa kama mwanaume. Unajua wanaume wako washuke nywele. Sasa unakuta mwanaume ni mwanamke. Mwanamke amenyoa kama mwanaume. Ukiangalia nguo amevaa, hata t-shirt ama shati, hata viatu. Yaani exactly. Mpaka wakati mwingine unaangalianga hivi, unaangalia. Kuna wako leo unaangalia mnasabishana na mtu. Huyu anasema na wa kike, huyu anasema na wa kiume, mnapishana. Unakuta mwanaume naye ametoboa masikio, ameshuka nywele, viatu zenye amevaa, amenyoa hisi. Ni kijana. Wewe una akili yake ni mzuri. Unakosea kwenye utambulisho wa Mungu. Glory to God. Glory to God. Unakosea kwenye utambulisho wako katika Kristo Yesu. Ndio unaanza kujisikia sikia chochote, unajisikia jisikia chochote tu. Kuna wanawake wako wanatembea kama wanaume. Anajaribu, yani hiyo kitu inampendeza. Yani sana sana inafanyika kwa wasichana upcoming. Zao wanawake wamekaa upcoming. Hata akitembea, yani unatembea unasikia ni kijana. Alafu amepiga hiyo chini, chini si ya vijana kabisa. Na sport shoes. Timberland. Alafu ametengeneza, mtu ametengeneza vizuri, amenyoa huko, amenyoa huko box. Unaangalia mara kadhaa. Mati ukileta huyo kwa nyumba, shauri yako. Watu wabadilika tu. Sisemi kuleta, wewe kutaka kuleta pia ni vizuri. Lakini ujue ana pretend kama wewe. So kesho unamkuta wewe umechapa kinyasa, yeye amevaa kinyasa. Kwanza anavaa yako. Yaani sasa kinyasa yako ile, yaani vinyasa zako ndio mnatumia zote. Ziwe t-shirt mnashare, kila kitu mnashare. Kesho unakuta boxer yako unatafuta. Tafuta boxer uone. Kuna mwimbaji aliimba kule nyumbani, alikuwa anaitwa Luseno. Alikuwa anasema, anaimba kwa Kiluhya, kwa Kiluka, kwamba longi yangu kwa ukuta nimekuta mke wangu amevaa. Alafu anasema mnavaa longi wanawake, mimi nashangaa. Hivyo ndio alikuwa anaimba kwa Kiluhya. Sitaki kuongea Kiluhya maana hutanielewa, na sitafsiri tu. Kwa mnavaa longi mimi nashangaa. So longi zake kwa ukuta anakuta wamama, mke wake amevaa. Na anatoka na anaenda kutembea matembezini. Sasa kesho unashinda utavaa ipi? Acha tuache hayo, ndio maisha yetu huku duniani, wewe vaa.
Kama unahisi guilt ndani yako basi wacha. Hello. So ukikosea utambulisho na feel chochote, yaani unajisikia chochote tu. So mpango wa Mungu kwa habari ya uwanadamu ni mtu mume na mtu mke. Hiyo ndiyo plani ya Mungu. Mpango wa Mungu kwa uwanadamu, habari ya uwanadamu ni mtu mume na mtu mke. So usiseme hatujawahi kufundisha haya. Tunafundisha haya mambo, ndio maana wanasema kwamba Biblia haizungumzii tu Kristo. Sasa hapa ni mpango wa Mungu pia kwa mtu. Sasa hapa ni Kristo naongelea. Hapa tunaongelea mpango wa Mungu kwa wanadamu. Ni mtu mume na mtu mke. Mtu mume na mtu mke. Huo ndio mpango wa Mungu toka mwanzo. So kila ambacho Mungu alimwezesha Adamu kuona katika yale maono ni kuona, kutambua mtu. Yaani alimwonyesha Adamu na akamwezesha kutambua mtu mume na mtu mke kwamba ni sawa katika hekalu la Mungu. Adamu alitambua, aliwezeshwa na akatambua na akajua kwamba mtu mume na mtu, alikuwa one, aliona mtu mume na mtu mke na akaona kwamba ni sawa, ni the same katika hekalu la Mungu, ni sawa katika hekalu la Mungu, ni sawa katika hekalu la Mungu. So hakuna aliyesubiria kwenye hekalu la Mungu mtu mume na mtu mke, hakuna aliye juu ya mwingine. Kuna kijana mmoja amekomaa na mafundisho, ndashare na wewe hiyo, si kama nilisave ndashare na wewe hiyo uone. Amekomaa na mafundisho mengi ya kukataa. Anasema wale nabii wa kweli hawezi ruhusu mwanamke kusimama kwa madhabahu. Yaani huyo jamaa tulipishana naye miaka kitambo nikiokokea, naona wamekomaa na hizo vitu. Ameandika vingi sana, anauliza wanawake nani aliyewaamini, Biblia ipi iliwaambia msimame kwa pulpit? Itabidi nimejisikia nimpikie, yani nimwandikie message nimwambie nafungua lako, alafu siruhusu wanawake kwa pulpit, lakini si la wengine, la mwingine. Wewe tafuta la kwako, fungua na wakatase wasuie. So mwanamke na mwanaume hakuna aliyesubiria juu ya mwingine katika mpango wa Mungu wa uumbaji wa kutoka Mungu. Ndio sababu ona nikichomokea hapa, ndio sababu anasema mheshimu baba yako na mama yako. So heshima ya baba na mama ni moja. Tuko pamoja? Na unavyoleta.